Welcome to Apostle Joel Amasi teachings.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inatuambia kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, yamekuwa mapya. Therefore if any man be in Christ, he is a new creature. All the things are passed away, behold all things are become new. Wow, this is powerful, but this is conditional statement. Anakuambia hata imekuwa mtu akiwa, ile neno akiwa manake akifanya maamuzi ya kuwa ndani ya Kristo. And I will show you, nitakuonyesha jinsi ambavyo huyu mtu kwa namna gani anakubali kuwa ndani ya Yesu Kristo, na mule ndani ya Yesu Kristo nini kinamtokea mtu huyo. Ikiwa mtu, conditional statement, ikiwa mtu amekuwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Ikiwa mtu atajitenga na ulimwengu akaingia ndani ya Yesu Kristo, ikiwa mtu atatoka mahali na kuingia mahali, Biblia inasema huyo mtu amegeuka na kuwa kiumbe kipya. Alafu anasema ya kale yanapita. Hey, baada ya huyo mtu kuingia mahali fulani, ya kale yanapita, tazama mambo yote yanakuwa mapya. Manake ni sawa na anakuwa wazi, anadhihirika, anakuwa wazi. Ndio maana Biblia inasema tazama, manake kila mtu sasa anaweza akashuhudia maisha ya yule mtu kwamba yamebadilika. Hapo sio conditional tena. Huyu mtu akiingia ndani sio option tena kubadilika. Huyu mtu akifanikiwa tu kuingia ndani, pap, tayari mabadiliko yanamkuta. Na once anatoka kwenye iko chumba, atoki kama mtu wa kawaida, anatoka kama mtu ambaye ameathiriwa na iko chumba. Tujue ndani ya iko chumba kuna nini, lakini mtu huyu akiingia ndani kule, anapotoka nje anatoka kama kiumbe kingine. Sema amen in the name of Jesus. So anakuambia kila anayeingia hatatoka kama alivyokuwa. Lazima ya kale yawe yamemwachia kwa namna moja au nyingine, yawe yameondolewa kwa namna moja au nyingine. Halafu tazama mambo yote yanageuka na kuwa mapya. Manake huyu mtu maisha yanamgeukia kwa uzuri anapofanikiwa kuingia mule ndani. Kama alikuwa anaitwa kapuku, yule mtu anaweza akaingia na status nyingine. Anapoingia mule ndani, kama alikuwa ni mtenda dhambi, yule mtu anatoka na status nyingine kama mhubiri wa Injili. Huyo mtu anapoingia alikuwa na ndoa ya ovyo, lakini anapotoka mule ndani anatoka na ndoa mpya ya utukufu. Sema amen. Wow, shakarabara. This is a room of improvement. I call it the room of improvement. Ashalamandoro. Kuna mtu mmoja anaitwa GUC anakuambia I make room for two, you and I Jesus, you are all the matter. Ah, you are all the matter. Ah, ela marandeboko. Hiki ni chumba cha mimi na Yesu. I make room for two. Ayala maradego. You and I Jesus, you are all the matter. Ah, you are all the matter. Maanake ukiingia mle ndani ni wewe na Yesu, ni wewe na Yesu, ni wewe na Yesu, ni wewe na Yesu. Biblia inasema ikiwa mtu huyu amejitakasa kwa kujitenga na hao, aya, ikiwa mtu huyu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa ni chombo cha heshima kilichotengenezwa kimfaacho Bwana kwa kila kazi njema. Ikiwa mtu atajitenga na mazingira fulani, halafu akakubali kujiposition, akakubali kuingia kwenye hiki chumba, the room of improvement, chumba ambacho mnabaki wewe na Yesu, halafu Yesu anaanza kukuchonga, Yesu anaanza kutengeneza. Yesu akiangalia hivi anaona, aha, hapa ni mahali sasa napaswa kurekebisha mahali fulani, napaswa kuchonga mahali fulani, napaswa kupiga varnish mahali fulani, napaswa kupaka rangi mahali fulani, napaswa ayakorebaka. Paka unatoka mahali pale unakuwa ni chombo cha thamani. Tunajua chombo kikikaa kwa fundi muda mrefu, fundi akija akikiuza kwa haraka ni kama vile kinakuwa hakina thamani, lakini kikiwa kinaendelea kukaa kwa fundi, fundi anaona kuna tatizo fulani, acha nitengeneze mahali fulani, nikorofishe mahali fulani ili kuongeza thamani. Unapoendelea kukaa kwa fundi, oh, fundi anaendelea kukuchonga. Kesho akija anapata idea nyingine, anakuchonga zaidi na zaidi. Akija kesho kutwa amepata idea nyingine, anaongeza ubora zaidi. Mwaka ujao anaongeza idea nyingine. Baada ya hapo unatoka na kuuzwa kwa thamani kubwa, ni kwa sababu umekaa kwa fundi kwa muda mrefu. Hey, sibalakatelebako. Kwa mtu mmoja unayenisikiliza mahali hapa, ingia kwenye hiki chumba. Ikiwa mtu amekuwa ndani ya Yesu Kristo, yamkini maisha yako yamekosa definition, yani umekosa utambulisho. Wengine wanatamani kufa, wengine wanatamani kujinyonga kwa sababu hawajajua aina ya maisha ambayo Yesu anataka kutupa. Lakini wangelijua hayo maisha ambayo Yesu anataka kutupa, ndio kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke mtokwa na damu. Ametokwa na damu miaka 12, na Biblia inasema alipogusa pindo la Yesu msiba wake ukamtoka. Watu wengi wanatembea na misiba but they don't know, hawajui kwamba huu ni msiba. Wanatembea na misiba lakini they don't know kwamba huu ni msiba unaelekea kumwangamiza. Wamekaa na magonjwa hawajui ya kwamba huu ni msiba unaelekea kuniangamiza. Wamekaa na matatizo.
ya ndoa, hawajui ya kwamba huu ni msiba unaoniletea matatizo ya moyo na utaniangamiza. Hawajui wanapokaa kwenye hali mbaya ya dhambi, hawajui kwamba huo ni msiba. Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. So they don't know. Lakini wakati ufahamu wao unafunguliwa, then wakakubali kuingia kwenye hiki chumba, the room of improvement. I make room for two. You and I, Jesus. You are all that matter. You are all that matter. Maisha ya huyo mtu yanageuka kwa uzuri, anaanza kuona maisha kwa picha tofauti. Glory be to God. Paru mazuta labakoria. Anaingia akiwa kiumbe cha kale, alafu akitoka, Biblia inamwambia ya kale yote amepita, tazama mambo yote yamekuwa mapya. Kuna kipicha fulani nilikuwa nakiona, ni kama vile Biblia imefunguliwa katikati, alafu imesimamishwa, imekaa imeshikilia upande huu na upande huu, alafu watu wanapita pale ndani ya Biblia, wanaingia watu wakiwa wamechoka, wanaingia wakiwa wamechoka sana, wanaingia wakiwa wagonjwa sana, wanaingia wakiwa wana hali mbaya sana, lakini wanapotoka upande wa pili wa Biblia wanatoka na suti, wanatoka na briefcase, wanatoka aya. Nilipenda iko kwa sababu kina mtizamo mzuri. Unaingia ukiwa na hali mbaya, lakini unapotoka unatoka kwa kiumbe kipya. Kila kitu kimegeuzwa. Aramanderebaka. Kama Biblia inavyotuambia kwamba siku ya mwisho Mungu ataibadilisha nchi, atasema ya kale yote nayaondoa, halafu ninaumba mbingu mpya, ninaumba na mji mpya na watu wapya. Maanake ni nini? Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo hapa hapa duniani, hahitaji mpaka siku ya mwisho. Hapa hapa duniani maisha yako yanaanza kubadilishwa, unaanza kuexperience nguvu za zijazo, unaanza kuexperience utukufu ujao, unaanza kuexperience maisha marefu, magonjwa yanaanza kukimbia. You don't die again because the life of God is inside you. Maana maisha ya kwanza yanaanza kuondolewa, unaanza kuwa affected na maisha ya pili ambayo ni maisha ya Yesu Kristo. Yakiingia ndani yako yanakutengenezea aina mpya ya maisha. Glory be to God. Rikarabashanta. Kule ndani kuna kila aina, kuna kubadilishwa kila aina ya ukali, kila aina ya ukali. Jambo lote la kale ulilokuwa ulipenda, unapoingia ndani ya Yesu Kristo, now you are able to change it. Ukishaingia ndani, game changed. Moja kwa moja game linabadilika, mambo yanageuzika. Mambo yanaanza kugeuzwa. Ukiingia mle ndani, Yesu anageuza mambo. Kuna namna ulikuwa una kibali mpaka unaenda kwenye makongamano ya kuvunja roho za kataliwa, roho za mikosi, lakini unapoingia ndani ya hiki chumba, unatoka kama kiumbe kipya in the name of Jesus Christ. Uko ufahamu wa kale unakuwa formatted, unafomatiwa, maana fikra zako zinabadilishwa, kwa sababu huwezi kuwa mtu mpya kama hujabadilishiwa aina ya maisha, kama ukale haujafomatiwa. Kwa unapoingia ndani ya Yesu Kristo, ukale wote unafomatiwa, alafu kuna installation ya upya inaingizwa ndani yako. Oh, glory be to God. Ukiingia ndani ya Yesu Kristo unaanza kufanyiwa installation, window mpya inaanza kupiga, inatolewa ile window ya zamani, ile iliyokuwa ina stuck, ile ambayo ulikuwa ukibonyeza faili linaanza kusubiri kwanza, linaanza kusubiri. Lile lilokuwa linaifanya kompyuta iwe nzito, tairi ya Wamisri yawe mazito, lile ambalo lilikuwa linafanya usifanikiwe kwa haraka, lile ambalo lilikuwa kufanya maisha yako yawe na uzito kwa namna moja au nyingine. Unapoingia mule ndani, installation inafanyika ya window mpya. Shakara mandereko, ule ukale unatolewa, ara mashanda, yale mafaili yote ambayo yalikuwa yamejaa virus yanaanza kutolewa. Virus wa dhambi anafomatiwa. Aya, ufahamu wa kimaskini unatolewa ndani yako. Virus wa laana anatolewa ndani yako. You began to experience prosperity in Jesus Christ. This is powerful. This is powerful. Mungu anatoa window ya zamani, anaformat mafaili yote, alafu anakuambia mwanangu, tunaanza kuinstall file mapya. Tunaingia Heaven Play Store, sio Google Store, tunaingia Heaven Store. Unaanza kudownload faili la afya. Unaanza kudownload faili jipya la mafanikio, unaanza kudownload faili jipya la ndoa, unaanza kudownload faili jipya la afya njema in the name of Jesus. Ayenderema karamanda. Mungu anaanza kujaza vitu vipya. Mungu anaanza kujaza nyimbo mpya. Ayamanda. Moyo wako ulikuwa umeathiriwa, ulikuwa umeathiriwa, ulikuwa una huzuni. Biblia inasema Bwana atakuja na kuifariji Zayuni, kwa maana ndio wakati wake wa kuikomboa, kwa maana ndio wakati wake wa kuiokoa. Bwana anakuja na kuifariji Sayuni. Shandaramaka. Bwana anatia wimbo mpya ndani yako. Anapotia wimbo mpya ndani yako, unashangaa kwa namna moja au nyingine. Ndani yako unaacha kuimba nyimbo za masikitiko, lakini ndani yako unaanza kuliona burudiko tena, unaanza kuiona burudani tena ndani ya moyo wako. Hii ndivyo namna ambavyo unapaswa kuwa ndani ya Yesu Kristo. Hiki chumba, faili lolote likiingia mle ndani, kama ni filakali, unaambiwa unsupported format. Unsupported format. This window cannot support. This is old version. This is old version. Maanake haifiti tena. Hii ni version ya kale. Kompyuta inaweza kuambia kwamba hii application ime expire. You have to Credit. Aya, ukiokoka unaingiziwa window mpya, mafaili ya kale. Mungu anakuambia hamna, ili silielewi, this is old version. Hii kusema wanadamu sisi ni wadhaifu, tunaweza kuugua. Mungu anakuambia hamna, this is old version, this is old version, this is not you, unsupported format. Hela manderebo, this is unsupported format. Mungu akiangalia ndani yako anaona ndani yako.